Mabagwitu, mwaka huu kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana target yake, maana watu ni wajuaji sana. Saizi kila mtu anajikuta mjuaji, kila mtu anajua mambo. Yaani saizi kila mtu anaijua serikali vizuri, kila mtu anaijua siasa vizuri, kila mtu anayajua mapenzi vizuri. Saizi kila mtu anayajua maisha vizuri, kila mtu anawajua wanawake vizuri, kila mtu anawajua wakaka vizuri, wa mama, watoto, kila mtu anaijua dunia nzima, ulimwengu nzima, mpaka mbingu. Yaani wanavijua vitu vilivyopo mbinguni, hata kwenye Biblia havipo, wala kitabu chochote cha dini hamna. Wanavijua vizuri kabisa. Wengine wanakuambia Mungu hayupo, tunawasikiliza tu. Yaani kila mtu saizi anajua mambo, kila mtu ni mshauri. Tasikia pale wanaume nitakiwa mfanye wanawake nitakiwa muwafanyie sijui kwenye maisha 1 2 3 4 5. Kwenye hiki vyakula sijui kila mtu anajua mambo saizi mabagu wetu. Sasa huu mwaka hatutaki ushauri. Tulikurona hatutaki ushauri. Maswala ya ushauri shauri ya nini huko na ubongo wenu, kila mtu afanye maisha yake. Maana saizi kila mtu ni mjuaji. Kila mtu anajua kila kitu. Kila mtu anaelewa kinachoendelea duniani na nje ya duniani na nje ya ulimwengu na nje kabisa ya hii. Mwe mabagu wetu. Ila watu hatutaki ushauri, kila mtu ana malengo yake huu mwaka. Kila mtu afanye ya kwake. Mtu anaanza kukuelezea historia ya Israeli, utazani yeye ameishi Israeli, hajawahi hata kwenda mabagu wetu. Hajawahi hata kukanyaga. Ila anavyokuchorea historia ya Israeli utazani yeye ndo aliyeianzisha Israeli. Mtu anakuletea historia ya Palestina utazani yeye ndo rais wa kwanza wa Palestina mabagu wetu. Pale Palestina na ni mbishi vibaya mno. Hatutaki ushauri. Wala hatutaki mtu motivate. Kila mtu afanye linalomhusu.